Kwa hiyo hapa hata tendo lenyewe la ubatizo halijafanyika. Na ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 20, sura ya 3 mstari wa 22 inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake alikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda kule pamoja nao, akabatiza. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanabatiza Yesu mwenyewe akiwepo. Na ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 2 inasema Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Hivyo hao wanafunzi kipindi Yesu yupo wanawabatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na Yesu aliwaambia kila mfanyacho kwa neno au kwa tendo fanyeni kwa jina langu, wakafanya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Akiondoka watageuka? Haiwezekani. Soma Injili ya Yohana sura ya 3 inasema Yesu na wanafunzi wake walibatiza. Sura ya 4 mstari wa 2 inasema Yesu hakubatiza bali wanafunzi wake. Kwa hiyo ubatizo hakuwa mgeni. Katika kuwafundisha wanafunzi aliwafundisha mpaka kubatiza. Aliwafundisha meza ya Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Matendo 2:38, watu 3,000 wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 8:16, Samaria, nusu Wayahudi nusu mataifa, tunasema hapa mstari wa 19 wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 10, malaika anamshukia Kornelio, anamwambia sala zako na sadaka zimesikiwa na kuwa dhabihu mbele za Mungu na kuwa zimesikiwa mbele za Mungu. Tuma watu Yafa ukamwite mtu aitwaye Petro, atakuelekeza ya kupasayo kutenda. Anakuja Petro katika Matendo 10:48 anaamuru wote wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaona katika Matendo 19 anasema ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kufika pita nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ndio maana ukauliza habari za Roho Mtakatifu watu wengi sana, wewe ulijazwa Roho Mtakatifu? Hawajui. Hivi inakuwaje? Paulo akauliza, mlibatizwaje? Maana ubatizo ndio unaookoa watu siku hizi. Siku hizi sio unazaliwa tu kwenye kanisa fulani uko mdogo unapelekewa. Ukisoma katika Marko 10 mstari wa 13, Yesu aliletea watoto wadogo akawabariki. Leo mchungaji analetea watoto wadogo anawabatiza. Ni sahihi kweli? Unajua 13 ukigeuza 3 ikakaa huku na 1 huku inakuwa 31. Tofauti. Tofauti. Yesu anabariki watoto, wakubwa anabatiza. Mtu fulani anabariki wakubwa, watoto anabatiza. Imekaa sawa sawa? Hivi kweli tunakubali kudanganywa na hata mtu mwenye ufahamu unashindwa kujirudishia ufahamu wako ukaelewa huu ni ukweli? Tunaona kwamba Paulo katika Matendo 19 anawaambia watu warudie ubatizo na anawabatiza. Sasa waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Matendo 19 watu wanarudia ubatizo. Yako makanisa yanasema kurudia ubatizo ni kulaaniwa. Sio kulaaniwa wala sio kukufuru. Kurudia ubatizo ni Biblia. Kama haujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi, na kushauri leo hii mpendo wa Mungu, hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Lazima utubu na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ahadi. Amesema ahadi ni kwa ajili ya Israeli na watoto wao na watu wote waliokuwa mbali kama na wewe, na wote tutakaoitwa na Bwana Mungu wetu mjie. Lazima urudi katika ubatizo. Sasa ukisoma katika Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 7 anasema, ole wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Yalikuja mambo ya kukosesha yakatukosesha wengi. Nataka nikupe taarifa kama ulikuwa hujui. Ukisoma katika Yohana 4:22 inasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Na Wayahudi msingi wao ni hii Biblia. Kuna wengine mko siku za jioni hapa.
Alafu kuna wengine wanaweza kaondoka muda wote. Kuna wazee wanaishi, kuna dada mdogo hapa ameondoka. Huyu na mimi tumepishana mwaka mmoja tu. Kwa nini? Mungu anaita saa yoyote. Usiseme mpaka nizeeke, unaweza ukaitwa hata leo. Makao yako yako mbinguni na unaenda kule kwa kutii neno. Kwa nini tunazungumza hivi? Ni upendo, ili kwa mtu asipotee. Huu ndio ukweli wa Mungu. Maneno ya kila mtu yawe uongo, neno la Mungu peke yake liwe kweli. Kwa hiyo Matendo 19 watu wanarudia ubatizo. Ukisoma Wakolosai 3 anasema mstari wa 17, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na ukisoma Mathayo 22 mstari wa 29 anasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Usipojua maandiko ndio unapotea. Wanaopotea ni wasiojua na wasiofuata maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa, kama unasema mbona hii imetofautiana kanisani kwetu, kweli, kwa sababu anasema hivi, Wagalatia 1 mstari wa 6, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyeitwa katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kama kanisa ni tofauti na ile iliyozungumza, ni wale waliotamkwa hapo wamegeukia injili ya namna nyingine. Hapo anasema wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8, Wagalatia 1:8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa ile tuliyohubiri, na alaaniwe. Yaani kama uko kwenye injili yoyote haujabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, unalaana. Ulibatizwa ukiwa mtoto, unalaana. Haujafanya inavyosema Biblia, unalaana. Toka kwenye laana, njoo kwenye neema ya Biblia. Kulikuwa na Wakatoliki wametoka, kulikuwa na Waluteri wametoka, kulikuwa na Anglikana wametoka, kulikuwa na Wasabato wametoka, kulikuwa na Waislamu wametoka. Maanake Waislamu wanasema wanaenda peponi. Peponi Yesu ameshatoa wale wote, kumebaki motoni tu. Kwa hiyo mtu anaenda peponi leo anaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio upendo wa Mungu, huu ndio ukweli. Sasa ukisoma haya tumejuaje? Tumejuaje sisi? Tumejua kwa sababu wakati wana wa Israeli walipotoka na kuanza kumwabudu Mungu Baali, Mungu alimtuma Elia Mtishbi akarudisha kwenye neno. Baadaye akaja Elisha akarudisha kwenye neno. Mara ya tatu akaja Yohana Mbatizaji akarudisha kwenye neno. Wakati wetu sisi ametumwa nabii wa kizazi William Marion Branham, amekuja kuturudisha kwenye neno lote. Haya yote niliyosema nimesema kutokana na ufunuo aliofunuliwa nabii William Marion Branham na Mungu. Na mimi nilikuwa Mkatoliki, niliposikia ufunuo Mungu aliyomfunulia nabii William Marion Branham nikaufuata ukweli. Leo hii niko kwenye kweli ya neno. Mimi ni Mngoni, nimetokea Songea Peramiho ulikoanzia Ukatoliki Tanzania. Lakini nilipoona kwamba wanaenda kinyume na Biblia nikaifuata Biblia. Maana sitahukumiwa na mtu, ni peke yako. Angalia huyu ameenda na mjomba wake, ana kaka yake hapa, ana baba yake hapa. Itakuja siku utatoa macho peke yako. Hata ungeita nani hatatokea. Alafu utauliza maswali, utajionea huruma. Mungu kwa upendo akasema, mwanangu, uliishi neno. Sasa mimi sasa siku ile kale kajamaa kafupi kasongea kalikuambia wewe uliona yale ni magazeti. Ni neno. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa Mungu amemtuma nabii kwa upendo.
Tulikuwa wote tumepotea, kizazi chote tunaishi mafundisho nje na ukweli. Mungu akamtuma Nabii William Marrion Branham akaturudisha kwenye ukweli, ndio huu unaohubiri sasa hivi. Ni kipindi cha watu kurudi kwenye neno lote. Kama unampenda Mungu na unataka kwenda mbinguni, toka kwenye makanisa yanayozungumza uongo, njoo kwenye makanisa yanayozungumza kweli. Unasema watu siji. Siji nini wasema watu? Nataka nikusomee maandiko mawili ya mwisho. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Tunahubiri kwa sababu maandiko yanasema tukataze watu wasifundishe kitu nje na neno. Mimi nimefundisha wapi nje na neno? Jina Baba barikiwe. Haleluya. Haya ni maandiko. Nasoma tena Wakorintho wa kwanza 15. Anasema basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ninayohubiri ni yaliyohubiriwa na mitume na manabii. Ndio maana nukuu mpaka hili neno, ambayo ndio mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Wote tunatakiwa tusimame katika neno. Na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, isipokuwa mliamini bure. Kama ushiki Biblia uliamini bure. Kama ushiki hili neno uliamini bure.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Upendo wa Mungu ni upendo wa Mungu. Ukiwa unataka kuingia katika kweli yote, usione aibu. Hautaenda na mtu, utaenda mwenyewe. Lakini kuna fahari hapo ulipo. Inawezekana mwenzako ni mchawi, akamwambia usiamini hawa, anakukataza ili akuloge usiku. Shika neno upone. Ningesema sifati hivi, anakwambia na usifati ili ulogwe. Utafanywa msukule, ulime mahindi ya watu na uende kuzimu, wakati neema ya Kalvari hii hapa inakuita katika upendo. Mungu ni pendo,